Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillah alqail id'u Allah au id'u arrahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii, leo nakuletea faida pia, faida mpya kabisa, faida ambayo ukitumia faida hii ambayo ni jina la Allah nakwenda kukufundisha, utawasambaratisha watu wote, watu ambao ima ni wana umoja wa kukudhuru, ima ni wanakaa sehemu ambayo wewe wanakukera, yani namna ya kuwasambaratisha watu, ima mkeo ana urafiki na watu ambao wewe upendi, unaona kabisa wanamharibu, wanaharibu maendeleo yenu, basi unatumia jina hili, tumia jina la Allah kuwasambaratisha watu ambao wana umoja ambao hauna manufaa na wewe. Hili ni jina la Allah ambalo linasema Allahu. Allahu ni jina la Allah ambalo ni jina ambalo tukufu kabisa kabisa, ambalo ukilitumia jina hili kwa nia na ikhlasi ya jambo lako, Allah atasambaratisha wale watu ambao wanakudhuru. Ima ni wachawi, ni wachawi hao wanakaa vikao vya kukudhuru, vya kuwadhuru watu, unaweza ukaamua ukawasambaratisha. Yani ni jina la ajabu sana, jina la Allah. Tumia jina la Allah kuwasambaratisha watu ambao hawana manufaa na wewe, ima wanakuvuruga, ima wanakuharibia future na maisha yako. Kwa hiyo ni jina ambalo linaitwa Allahu, Allahu, Allahu. Allahu ni jina ambalo Allah mwenyewe amesema id'u Allah au id'u Arrahman. Muombeni Allah kwa kutumia jina la Allah na muombeni Allah kwa kutumia Arrahman. Ni nia yako tu jina hili. Nia yako yoyote, una kesi yako yoyote, una shida yako yoyote, tumia jina la Allah. Allahu, Allah. Soma mara 1000 ukiweza, ima mara 3000. Soma mara 1000 au 3000. Soma jina hili, rudia rudia sana kwa nia, lakini inapita kwenye moyo kwamba nia yako ni kusambaratisha. Kila ukifika 100, mwambie Allah unachokitaka juu ya watu hao ambao unahisi umoja wao unakuathiri wewe kimaisha na kadhalika, na kindoa labda, na mambo mengine muhimu ambayo kikazi, kwamba watu wanapoona umoja hawa, wanapoungana hawa wanashambulia mimi kazini, wananiharibia kazi yangu. Lia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukidumu na kuomba dua, dua hii uiombe baada ya salata asubuhi inapendeza zaidi, au wakati wa usiku ni wakati ambao ndio mujarabu kwa dua zote, ni wakati maalum, wakati muhimu kabisa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam akisisitizwa amka usiku, amka usiku, ingawa kidogo, amka usiku, amka usiku, akikumbushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo tuitumie muda wa usiku huu uisoma jina la Allah mara 1000 ima mara 3000 ima utakavyoweza wewe. Maana kuna watu nikiwafundisha idadi wanasema Sheikh, mimi nimezidisha, nimesoma mara kadhaa. Nasema wewe soma tu, almradi nia yako tu, wala hakuna masharti kwenye dua. Mara dua sijui some siku gani tu, dua sijui some saa ngapi tu. Dua ni wakati wowote. Allah amesema tumuombe, sawa? Kwamba ukiwa na shida naye wewe muombe tu, wala Allah hajasema mniombe tu masaa fulani. Ombeni dua muda wote, lakini kuna muda maalum sasa ambao Mtume salama akitufundisha pia, ukisoma muda huu, ukisoma muda huu, ukisoma. Lakini kama una dharura usisubiri kwamba mpaka muda fulani ufike. Wengine wasubiri siku fulani, unachelewa wewe bana. Soma dua muda wote, hakuna masharti ya dua. Na nadhani tutumie jina hili, jina la Allah, Allahu, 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 Allah ni dua kubwa kubwa kubwa, na hii ni kwa shida yako yoyote. Mwanaume ameshindikana, mwanaume hajatulia ndani, mwanamke ameshindikana, soma dua hii, soma dua hii. Kila ukifika 100 jina hili la Allah, kila ukifika 100 mwambie Allah jua yeye mtu. Sambaratisha watu, mkewa na mtu unahisi kabisa kuna mtu anakusaliti naye. Soma, tumia jina la Allah kuwasambaratisha watu hawa. Wallahi ladhimu utashangaa, utakuja ukanambia mwenyewe, lakini ufanye kwa ikhlas, na kile ikifika 100 mwambie. Ni yani dua ni nia na ikhlas, nia yako tu. Qur'ani yoyote ni nia na ikhlas. Watu wananiuliza Sheikh, je, nikiwa na shida fulani nisome dua gani? Simu zinakuwa nyingi. Soma dua Qur'ani yoyote, khudh min al-Qur'ani ma shita lima shita, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ichukue Qur'ani uisome Qur'ani kwa shida yoyote ulionayo.
Qur'ani yoyote kwa shida yoyote. Kwa hiyo ni hapo moyoni tu kwamba mimi nasoma sura al-Fatiha kwa nia jambo langu fulani, ya Rabbi nitengenezee jambo langu fulani, jambo langu kadhaa wa kadha. Tumia Qur'ani yoyote tu. Kwa hiyo jina la Allah hili ni mjarabu, tumia hiyo, sisi tushatumia hii. Hii ni jina la ajabu kabisa ukilitumia lila. Allahu, Allahu, Allah, inapita kwenye moyo. Allahu, Allahu, Allah. Ukifika 100 mwambie ya Rabbi, watu fulani hawa naomba wasambaratishe, watu fulani hawa wasambaratishe, watu fulani hawa wasambaratishe. Wallahi lazima utashangaa. Kuna genge fulani liko sehemu fulani linakudhuru, linakuathiri, linakuharibia mambo, piga hiyo. Kuna watu wanakaa mtaani wanapiga watu kelele, yani fujo tu na hawatoki, ni umetengeneza kijiwe cha ovyo. Soma dua, utawasambaratisha wote kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, Allah mwenyewe amethibitisha id'u Allah au id'u Ar-Rahman. Tumuombe Allah kwa jina la Allah na jina la Ar-Rahman. Majina mawili hayo yeye mwenyewe kathibitisha na Qur'ani. Id'u Allah au id'u Ar-Rahman. Muombe Allah kwa jina la Allah, muombe Allah kwa jina la Ar-Rahman. Yatumieni majina haya kwa shida yako yoyote, wallahi lazima utafanikiwa sana. Lakini leo nimefundisha shida ya kusambaratisha watu. Yaani kama kuna watu wana umoja ambao kwako sio mzuri, basi tumia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakuombeni subscribe channel yetu hii na kusapoti na kutuma katika magrupu mengine ili watu wengine pia wafaidike kwa channel yetu hii, ili tupate thawabu mimi na ninyi ambao mtasambaratisha ujumbe huu. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.